Hawa watu wa maandamano, labda tukizichunguza sababu zao kubwa kabisa, mimi nikizitafakari naona hazitoki nje ya mambo matano. Sababu ya kwanza ni ujinga. Mara nyingi wajinga ndio wanaotumiwa katika kupitisha agenda za watu. Wewe huna lolote, hufaidiki na chochote, lakini kuna mabwana wakubwa watakupitisha agenda zao. Cha kufanya ni nini? Ni wewe mjinga. Kwa hiyo ujinga ni tatizo, na hasa ujinga wa kutokufahamu miongozo ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya mavuguvugu haya mara nyingi wanaotumika ni alhamaju ru'a, juhal, sufahaun nas, ndio wanaotumika, ikawa wao ndio punda wa kubebeshwa mizigo hii. Au sababu nyingine ni kufuata matamanio na kufuata mkumbo, kama nilivyoeleza katika athari ile au hadithi iliyotangulia, mtu akawa ni bendera akafuata upepo tu. Au sababu nyingine ni tamaa ya mali na madaraka. Alishazoea kupata mali bure bure tu, alishazoea kupata madaraka na vyeo, sasa kakosa, aona afadhali nife na wenzangu, nihamasishe. Hili pia lipo. Jambo nyingine ni uchochezi kutoka kwa maadui na watu wasiokuwa na nia njema, wakayapitisha baadhi ya mambo kama ndiyo mirija yao ya kupenyeza sumu zao. Watu wako nje ya nchi zetu wakawatumia wanasiasa, wanaharakati, wakatumia vyombo vya habari, wakaweka mamluki wao. Lengo lao ni wao kujinufaisha, kwa sababu fujo ikitokea hapa hakuna amani, basi madege yao ya jeshi yatakuja kulinda amani, lakini wakati huo wanavuna utajiri uliopo katika nchi zetu, na wanafanya katika nchi mbalimbali, na hamtapatana milele, na kila mmoja atashika njia yake, wao wataendelea kunufaika. Lakini kitu kingine, udini, ukabila, ubaguzi wa rangi. Sema hapa katika nchi yetu zaidi ni udini. Kuna baadhi ya watu wanajiona kwamba wao wana haki zaidi katika nchi hii kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo akisema lazima asikilizwe, asiposikilizwa na akaona kwamba hana ushawishi, basi yuko tayari kufanya chochote. Sasa haya yote niliyotaja haya ni mambo marefu, lakini nichukueni hayo.